Bwana Yesu asifiwe. Ni saa nyingine nzuri kabisa, au ni muda mwingine mzuri kabisa wa kuendelea na masomo ambayo Roho Mtakatifu alinipa. Mwaka ule wa 2022 Mungu alisema na mimi mambo mengi sana yanayotuhusu sisi wanadamu na kanisa kwa ujumla, kimaanisha kwamba matengenezo ya kanisa. Kwa hiyo mambo ninayoenda kuyarekodi hapa au kuyasema hapa au kuyafundisha hapa ni mambo ambayo Roho Mtakatifu alinipa maelekezo namna ya kufanya kazi ya Injili. Kwa hiyo kabla sijaendelea kusoma mambo hayo au masomo hayo kwa kifupi, basi nijitambulishe. Mimi ni mchungaji Jilu Muna Mpanda. Ni mtu wa kawaida, ni mwanadamu wa kawaida. Ninaishi kama wanadamu wengine, nimechanganyika na wanadamu wengine, lakini nimepata neema ya ajabu sana kusikia sauti ya Roho Mtakatifu moja kwa moja. Kwa hiyo ni neema, nimepata hiyo neema, ni neema ya kanisa, sio neema yangu tu, lakini nimepata hiyo neema kwa maana ya kwamba hiyo neema ni neema ya kanisa. Kanisa litakaposikia nalo ni kanisa linalolengwa, ni kanisa la Pentekoste duniani. Litakaposikia mambo hayo, basi watu watainuliwa, watu watatiwa moyo, na ndivyo inavyokuwa. Sio kwamba mimi ni mtu wa pekee, lakini ni mtu wa pekee katika watu wa pekee. Na Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia kwamba mambo hayo utakapoyakamilisha, utakapoyaratibu vizuri na kuambia watu kwamba mambo haya yametoka kwa Mungu, Roho Mtakatifu ananiambia utakuja kuishangaza dunia, kwa maana ya kwamba utakapokuwa umeratibu vitu hivyo na kuambia kwamba vimetoka kwa Mungu. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo siwezi kuyafundisha kwa siku moja. Hata kama nikipewa semina ya wiki mbili bado haitatosha, labda zaidi ya wiki tatu inaweza ikatosha, kwa maana ya vipindi labda viwili viwili kwa kila siku inaweza ikatosha kwa wiki tatu au wiki mbili, nikiwa nafundisha kwa makini. Kwa hiyo lengo la kurekodi jambo hili au kurekodi masomo haya ni kumbukumbu ya kanisa, kwa sababu kuna leo na kesho. Mimi sitakuwepo, vitu hivi nitavitunza. Ndio maana Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia usiharibu kazi hii, ni kazi ya watu. Kwa hiyo anasema liitie nguvu kazi hii, maana ni kazi ya watu, sio kazi yako, sio kazi ya mwanadamu, ni kazi ya Mungu. Umepewa na Mungu nafasi hiyo, uratibu mambo haya ili kanisa lijue, wachungaji wajue, wainjilisti wajue, maaskofu wajue, mitume na manabii wa kweli wajue, na walimu wa dini wajue, na watu wengine pia, na kanisa kwa ujumla, washirika kwa ujumla wajue mambo haya, kwamba kanisa linaambiwa nini na linatakiwa lifanye kitu gani. Kwa hiyo tarehe ya jana, tarehe 10 mwezi wa 8 2022, nikiwa ninasoma jarida hili ambalo nimeliandaa ambalo lina kurasa 70, niliishia ukurasa wa 20. Kwa hiyo nitaendelea na kusoma ukurasa wa 21. Basi nitaendelea kadri Bwana atakavyonisaidia kwa tarehe ya siku ya leo ambayo ni tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2022. Kwa hiyo ninasoma hivi, nasema hivi, Roho Mtakatifu anasema hivi: Meshaki Ibrahimu ni wakili mwaminifu Ana vitu vingi sana. Wewe ni mtu wa pili katika habari ya Injili. Maisha yako yatakuwa ni ya kusema sema na Mungu. Labda nifafanue vipengele viwili. Meshaki Ibrahimu ni jina la kinabii ambalo amepewa mdogo wangu. Ni mdogo wangu ambaye kwa jina la nyumbani tunamuita Nkindo Ibrahimu. Kwa hiyo jina hili Roho Mtakatifu anasema nimempa jina la kinabii, atakuwa anaitwa Meshaki Ibrahimu. Anasema Meshaki Ibrahimu ni wakili mwaminifu, ana vitu vingi sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwa akinisisitiza kwamba nimshirikishe kwa karibu ndugu yangu huyo, kwa sababu ni mwaminifu na yeye ameokoka, na nyaraka hizi ambazo nimeziandaa nitamwachia yeye pia. Kwa hiyo atanisaidia kuniombea na atanisaidia kazi ya Mungu pia. Sentensi inayofuata inasema wewe ni mtu wa pili katika habari ya Injili, maisha yako yatakuwa ni maisha ya kusema sema na Mungu. Kwa hiyo mtu wa pili, kwa maana kwamba ni uamsho mkubwa, yani ninaingia katika uamsho mkubwa baada ya kipindi cha kina Martin Luther karne ya 16. Kwa hiyo kulikuwa na kina John Herschel, kuna John Wycliffe, kuna Martin Luther. Kipindi kile cha karne ya 15 kwenda 16, yani mwaka 1500 kwenda mwaka 1600, maanake kulitokea uamsho mkubwa. Kwa hiyo maanake Roho Mtakatifu anasema wewe ni mtu wa pili katika habari ya Injili, maisha yako yatakuwa ni ya kusema sema na Mungu. Mtu wa pili maanake ninaingia kwenye kipindi cha pili cha uamsho mkuu kama ulivyotokea enzi ya kina Martin Luther. Ndio tafsiri yake hasa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaendelea kusema hivi, utakwenda kusoma, utasoma, utasoma, watu watakusomesha. Mimi Roho Mtakatifu nitakusaidia. Utakuwa na ufahamu na utakuwa ni mtu mwenye nafasi nzuri. Utatoa sadaka ya shukrani kwa ajili ya mambo makubwa yanayoendelea sasa, maana Mungu amekutokea. Kwa hiyo hiyo sadaka nitaiandaa na nafikiri nitamwomba Mungu niielekeze wapi, maana mimi nina wachungaji wengi ambao wamenilea. Basi kama nitatoa kila mmoja, nitatoa sadaka ya shukrani kila kanisa, basi itategemea na hali itakavyokuwa hapo baadaye. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anasema utatoa sadaka ya shukrani kwa ajili ya mambo makubwa yanayoendelea sasa, maana Mungu amekutokea. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anasema sio rahisi kusikia sauti ya Mungu kwa kiasi hiki kwa siku zaidi ya 100 ambapo Roho Mtakatifu alikuwa akisema na mimi. Kwa hiyo anasisitiza kutoa sadaka ya shukrani. Meshaki Ibrahimu, msimulie mambo yote jinsi ulivyoitwa, yeye atakusimika. Utaratibu wa kusimikwa lazima uvae kanzu. Wewe tayari una kanzu. Yeye atatamka maneno ambayo Mungu amekupa. Kusimikwa ni kusimikwa tu. Na nirudi nyuma kwamba Meshaki Ibrahimu alishanisimika, alishanitamkia maneno ya kiutumishi. Kwa hiyo baada ya Roho Mtakatifu kunipa maelekezo, nilimuita, tulikesha naye na baadaye alfajiri mwaka ule wa 2022 kwenye miezi ya 10 mwezi wa 9, basi alinisimika, kwa maana alinitamkia maneno ya kiutumishi. Kwa hiyo mpaka dakika hii nilipo hapa nimeshasimikwa kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu, na mdogo wangu anaitwa Meshaki Ibrahimu, ambaye ni mtu mwenye nguvu za Mungu na ni mtu aliyeokoka muda mrefu. Kwa hiyo nimekwisha kusimikwa tukiwa wawili tu nikasimikwa. Kwa hiyo mimi ni msimikwa, ni mchungaji msimikwa, nimesimikwa kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anasema ukiwasimulia watu watasema ni vituko, lakini ndivyo ilivyo, ni maelekezo ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaendelea kusema hivi, kusimikwa lazima uvae kanzu. Wewe tayari una kanzu, yeye atatamka maneno ambayo Mungu amempa.
Kusimikwa, yani maana ya kusimikwa, kusimikwa ni kusimikwa tu. Kusimikwa ni kutamkiwa maneno ya kiutumishi basi, wala hakuna kitu kingine hapo. Watajua umesimikwa. Jambo lingine la muhimu ni kuishi maisha matakatifu na kujitakasa kila wakati. Kwa hiyo kwa sababu ninaanza huduma na nitakuwa na kanisa sasa linaanza, ni kanisa jipya. Kwa hiyo utaratibu wa kusimikwa utakuwa na mikakati mizito sana, kwamba mtu akishahitimu masomo ya theolojia, kwa maana naweza nikatuma hata mzee wa kanisa mwenye nguvu akaenda kusimika, kwa sababu ni maelekezo ya Roho Mtakatifu kwamba kusimikwa ni kutamkiwa maneno ya kiutumishi na mtu mwenye nguvu za Mungu, wala hakuna kitu kingine hapo. Soma sana lugha ya Kiingereza, ni muhimu sana kwa ajili ya huduma yako. Hutakwenda chuoni kuanzia sasa. Ongea Kiingereza na watoto wako, familia yako, watu wengine na vyombo vya habari. Msingi wa kuongea Kiingereza, ongea taratibu. Ukienda haraka haraka utaachwa mbali. Roho Mtakatifu atakufundisha lugha ya Kiingereza na lugha zingine pia. Utasimikwa kuwa mwinjilisti, kuwa mhubiri, kuwa daktari. Utasema vitu vya kidaktari. Wewe utakuwa daktari, una vitu vingi sana. Una vitu vingi sana. Muda wa miezi michache utapewa doctrine. Utapewa doctrine, doctor. Yani utapewa doctrine, utapewa udaktari wa theolojia. Nitakufundisha na utapata degree 3, yani una vitu vyangu vingi sana. Usifanye kazi na watu wa binafsi katika huduma, watazuia kuwafikia wengine. Watu wakileta vitu vyao usiviingize kwenye huduma hii. Utaratibu huduma. Narudia pale, watu wakileta vitu vyao usiviingize kwenye huduma hii, utaharibu huduma. Huduma hii inahitaji kila kitu kifanyike vizuri. Unaomba vizuri, unaongea vizuri. Narudia pale, usifanye kazi na watu wa binafsi katika huduma, watazuia kuwafikia wengine. Watu wakileta vitu vyao usiviingize kwenye huduma hii, utaharibu huduma. Huduma hii inahitaji kila kitu kifanyike vizuri. Unaomba vizuri, unaongea vizuri. Naendelea. Wanaoandika vitu waandike katika utaratibu wa kimungu. Wembe ukinyoa hutaunyoa mwingine. Ni methali ya Kiebrania. Wembe ukinyoa hautamnyoa mwingine. Hii ni methali ya Kiebrania. Labda nifafanue kidogo hii methali. Anasema wembe ukinyoa hutanyoa mwingine. Manake huduma inamlenga mhusika. Mungu akipanga huduma, manake amemlenga mtu fulani, wala haijalishi wengine watakubali au watakataa. Ndiyo maana yake kwamba wembe ukinyoa hutanyoa mwingine. Ni methali, Roho Mtakatifu anasema ni methali ya Kiebrania, lakini sio kwamba wanazungumza Waebrania, ila ni lugha tu ya Roho Mtakatifu, kwamba ni maneno ya hekima yanayotoka kwa Roho Mtakatifu. Utii sana sauti ya Roho Mtakatifu. Uwe na daftari lako la maana, baadaye vitu hivyo vitahitajika mahali. Utii sana sauti ya Roho Mtakatifu. Uwe na daftari lako la maana, baadaye vitu hivyo vitahitajika mahali. Maanake vitu hivi ninavyoviandika au ambavyo Roho Mtakatifu alikuwa akinipa kwa mwaka ule wa 2022 ni vitu ambavyo vinatoka kwa Mungu na baadaye watu watavihitaji, maana sio vya kwangu, ni vitu vya kanisa. Penda watu, usiwachukie watu. Utasimikwa kuwa mchungaji, si utani. Kuni zikisha waka moto, usiseme moto huu ni wa nini, maana unaingia kwenye wito sasa. Lazima ufuate maelekezo ya Roho Mtakatifu ili ukae vizuri. Kuna baridi sana katika miji hii ya kwenu, ni sentensi ya kiroho, si kimwili. Kukiwa na baridi kali, kunakuwa pia na vituko vituko. Kwa hiyo baridi kali inayozungumzwa hapa, Roho Mtakatifu anasema kuna baridi, kuna baridi, kuna baridi kali.
Anasema kuna baridi kali katika miji hii ya kwenu. Maanake si baridi ya kimwili, maanake dunia sasa iko kwenye baridi kali, maanake iko kwenye uovu mkubwa, na inahitaji sasa injili yenye nguvu, injili ya matendo, injili ya miujiza, injili ya ishara, injili ya uponyaji. Ndio maana kuna vituko vituko. Roho Mtakatifu anasema kwa maana kwamba sasa dunia kwa sababu iko kwenye anguko, iko kwenye baridi kali, kwamba kuna vituko vituko. Uimbaji pia utakuwa sehemu yako ya huduma. Utaomba kwa roho na utatafsiri. Narudia tena, uimbaji pia utakuwa sehemu yako ya huduma. Utaomba kwa roho na utatafsiri. Utaimba kwa roho Bwana akitaka, si kuimba imba tu. Ukiimba wimbo usije ukaiga sauti hiyo, utapoa kiroho. Teke moja likipigwa limpigi mwingine. Hiyo nayo ni methali ya Kiebrania. Kwa hiyo methali hii inafanana pia na ile inayosema wembe ukinyoa hautamnyoa mwingine. Anasema teke moja likipigwa halitampiga mwingine. Maanake Mungu akikuita basi ufanye mambo vizuri, maana ni wewe tu ndio umelengwa na huo wito, watu wawe wanakubali au hawakubali, lakini ndivyo Mungu amekuchagua au amekuteua au amekupa hiyo huduma utumike nayo. Kila mtu ashughulikie wito wake, aache kushughulikia wito wa wengine. Kwa hiyo hili nalo ni neno ambalo Roho Mtakatifu ananipa. Anasema kwamba waambie watu kila mtu ashughulike na wito wake, asianze kushughulika na wito wa watu wengine. Kila mtu ameitwa kivyake vyake, kila mtu ameitwa kivyake vyake. Roho Mtakatifu anasema kwamba mwili ni moja, lakini una viungo vingi. Maneno ya Mungu yanasema kwamba mwili ni moja lakini una viungo vingi, kuna mikono, kuna miguu. Ndivyo mwili wa Kristo unavyokuwa, kwamba una huduma nyingi na una karama nyingi pia. Ukifanya vitu, fanya vizuri, visije kuharibu vitu vingine. Ndio maana yake hiyo. Kwa hiyo Roho anasema teke moja likipigwa halitampiga mwingine. Hiyo nayo ni methali ya Kiebrania. Kila mtu ashughulike na wito wake, aache kushughulika na wito wa wengine. Ukifanya vitu fanya vizuri, visije kuharibu vitu vingine. Maanake ni hiyo. Maana ya hiyo methali inayosema teke moja likipigwa halitampiga mwingine. Tunzeni vitu vyenu visije kuharibiwa na watu wengine. Roho Mtakatifu anasema kiumbwa kikilia, manake kuna jambo hapo. Roho Mtakatifu anasema hivi, kiumbwa kikiwa kinalia, manake kuna jambo hapo. Kwa maana nyingine kwamba Roho Mtakatifu hawezi kusema bila sababu. Kwa hiyo kiumbwa hakiwezi kulia bila sababu. Roho Mtakatifu hawezi kusema tu hewani bila sababu, manake anayo jambo, analo kusudi la kimbingu. Watu watakuja kukudadisi kwa hila jinsi ulivyoitwa. Usiongee nao kiroho, ukasema nimesikia sauti hivi na hivi. Sema kawaida tu, huo sio upande wako, watakuja wengine tena. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ananiambia hivi, watu watakuja kukudadisi kwa hila jinsi ulivyoitwa. Usiongee nao kiroho, ukasema nimesikia sauti hivi na hivi. Sema kawaida tu, huo sio upande wako, watakuja wengine tena. Utapewa wito mwingine. Yaani narudia labda pale nasema hivi, watu watakuja kukudadisi kwa hila jinsi ulivyoitwa. Usiongee nao kiroho, Ukasema nimesikia sauti hivi na hivi. Sema kawaida tu, huo sio upande wako, watakuja wengine tena. Maanake kutakuwa na watu wanakuja kwa hila, watakuja kwa hila, watakuja kwa hila. Kwa hiyo ninachopaswa kukisema sasa, nikiwa na mtu wa watu wamekuja kwa hila, anakuuliza, hebu tuambie wewe ulitwaje? Ehe, ilikuwaje mpaka ukaitwa, mpaka ukasikia sauti ya Mungu? Unawaambia tu mimi nimeitwa kama wanavyoitwa wengine. Kwa hiyo huna sababu ya kuanza kuwafafanulia sijui ilikuwa hivi na hivi. Unaongea nao tu kimwili, maana hao ni watu wa mwilini, hawajui kama Roho Mtakatifu anasema, na inawezekana hawajawahi kusikia sauti ya Mungu. Na Roho Mtakatifu anasema sio kila anayesema ni mtu wa Mungu ukafikiri ni mtu wa Mungu. Kila anayesema ni mtu wa Mungu ukafikiri huwa anasikia sauti ya Mungu. Ndio Roho Mtakatifu alikuwa ananisisitiza hivyo, anasema wao wanawatazama tu watu wanaingia wanasema mimi ni mtu wa Mungu, oh mimi niko hivi, mimi na cheo hiki, mimi niko hivi. Anasema hao wanaongea tu, wanasema tu. Usifikiri kila anayesema ni mtu wa Mungu ukafikiri ni mtu wa Mungu, ukafikiri huwa anasikia sauti ya Mungu. Wengine hawajui kama Mungu huwa anasema, ingawa wanajiita ni watu wa Mungu. Kwa hiyo niendelee. Utapewa wito mwingine, utapewa ni wito wa kisayansi, usiwe mtu wa papara. Umewekwa na Mungu ili uweze kuitetea Injili. Mwana wa Mungu, itetee Injili. Maana Roho Mtakatifu anasisitiza, simama imara na Injili. Wewe si mtu wa kukaa, wewe ni mtu wa Injili. Utaapishwa na mbingu, Mungu amejifunua kwako. Roho narudia pale, Roho Mtakatifu anasema utapewa wito mwingine, utapewa ni wito wa kisayansi. Usiwe mtu wa papara. Umewekwa na Mungu ili uweze kuitetea Injili. Mwana wa Mungu, itetee Injili. Simama imara na Injili. Wewe ni mtu wewe si mtu wa kukaa, wewe ni mtu wa Injili. Utaapishwa na mbingu. Mungu amejifunua kwako. Wanasema tunampenda sana, lakini ameweka vitu vingine hatujamuelewa. Narudia sentensi hiyo, inasema yani watu wanasema, watu mbalimbali wanasema wanavyosikika huko kwenye ulimwengu wa roho, maanake hii ni taarifa napewa na Roho Mtakatifu. Watu wanasema tunampenda sana, lakini ameweka vitu vingine hatujamuelewa. Maanake vitu ni ambavyo natembea navyo, wengine wanasema lakini mtu huyu ni mtu mzuri, lakini ni mhubiri mzuri, lakini kuna vitu hatujamuelewa. Kwa hiyo narudi pale pale kwamba Roho Mtakatifu alivyokuwa akiniambia kwamba sio kila unayemuona anasema mimi mtu wa Mungu ukadhani ndio mtu wa Mungu. Maanake wengine hawaelewi, lakini watakuwa wanaelewa taratibu. Na jambo hili ni jambo la kuwainua watu, sio jambo la kuwashusha. Litawapandisha watu daraja kujua kwamba kumbe Mungu huwa anasema. Roho Mtakatifu anasema utakuja kuishangaza dunia. Vitu ambavyo Mungu amekupa utakuja kuishangaza dunia. Na watu wa vyuo vikuu vya theolojia wanasema huyu kasomea wapi huyu? Mbona mambo haya ni makubwa? Wanasema watakupa doctrine haraka tu, utapewa udokta na pengine PhD utapewa, maana ni vitu ambavyo Mungu amenipa ni vingi, na sasa ninaandika vitabu vya aina mbalimbali, maanake nimefundishwa na chuo cha mbinguni, sio chuo cha duniani cha theolojia, ni chuo cha mbinguni ambacho hicho kiko piwa. Kwa hiyo tunaendelea. Kuna watu wamekariri maneno ya Biblia nao wanasema, Roho Mtakatifu anasema kuna watu wamekariri maneno ya Biblia nao wanasema wanaelewa Biblia. Hakuna mwanadamu anayeijua Biblia. Roho Mtakatifu anarudia kusema hivi, kuna watu Narudia jinsi Roho Mtakatifu alivyokuwa ananielekeza. Anasema kuna watu wamekariri maneno ya Biblia na wanasema wameelewa Biblia. Hakuna mwanadamu anayejua Biblia. Kwa hiyo watu, Roho Mtakatifu anapoliangalia kanisa anaona kuna watu tu wanakariri tu mistari, wanakariri maneno, lakini sio kwamba wanaielewa Biblia, bali wanakariri tu baadhi ya vifungu vichache vichache waonekane kwamba ni wasomi wa Biblia. Lakini Roho Mtakatifu ananidhibitia, anasema hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kuielewa Biblia yote. Kwa hiyo kwenye masomo yaliyopita nimefundisha jinsi Roho Mtakatifu alivyonifundisha namna ya kusoma Biblia. Wewe ni mtu pia, ni mchungaji pia, ni mwinjilisti pia, ni mwalimu pia, huduma zako ziko nyingi na karama ni nyingi sana. Roho Mtakatifu anasema wewe ni mtu pia, ni mchungaji pia, ni mwinjilisti pia, ni mwalimu pia, huduma zako ziko nyingi na karama ni nyingi. Niliona watu katika ndoto. Sentensi hii si sahihi. Watu walisema na Mungu kwa njia ya ndoto. Wewe Roho Mtakatifu ananifundisha kunyosha sentensi, anasema usije ukasema niliona watu katika ndoto. Anasema sema watu walisema na Mungu kwa njia ya ndoto. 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 Itakuwa ni sentensi sahihi zaidi. Mungu atakupeleka mahali anapokusudia. Kuna watu wana vitu vyao kwenye madhehebu. Usiseme vitu vyao. Mungu atakupa usemi, uwe na maisha ya kawaida kuwa narudia pale. Kuna watu wana vitu vyao kwenye madhehebu. Usiseme vitu vyao, Mungu atakupa usemi. Kwa maana kwamba Roho Mtakatifu ananipa tahadhari kwamba nisije nikaanza kuzungumza habari za taratibu za madhehebu ya watu, maana kila madhehebu yana taratibu zao. Kwa hiyo mimi niseme Mungu, yale ambayo Mungu ananipa ndio nitakuwa nayasema. Wewe unaamini neno la Mungu linaweza kubadilisha watu. Wengine wanatamani, narudia pale, Roho Mtakatifu anasema hivi, wengine hawataamini kama wewe una Mungu wa kweli. Roho Mtakatifu anasema hivi, wengine hawataamini kama wewe una Mungu wa kweli. Usifuatilie hayo. Watakatifu ni watu gani? Watakatifu ni watu ambao wanakubali na wanaamini kusikia sauti ya Mungu. Wanafika mahali hawatasema sema tena mambo yaliyo kinyume na wengine. Roho Mtakatifu ananifundisha maana ya watakatifu. Anasema watakatifu ni watu ambao wanakubali, wanaamini kusikia sauti ya Mungu. Maanake wanakubali sauti ya Mungu, wanaamini sauti ya Mungu. Wanafika mahali hawatasema sema tena mambo yaliyo kinyume na wengine. Maanake naposema na wengine, maanake yaliyo tofauti na wengine, kwa maana ya wanadamu pamoja na Mungu. Kuna watoto wako wawili watatu watakuwa kazini na wewe. Kwa hiyo huo ni unabii kwamba kuna watoto wangu mimi na watoto watano, lakini Roho Mtakatifu anasema kuna watoto wako wawili watatu watakuwa kazini na wewe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anazungumza kama mwanadamu wa kawaida. Maanake anazungumza sentensi kama ya mwanadamu, yani kama anasema kuna watoto wako wawili, lakini anaongeza watatu hivi watakuwa kazini na wewe. Kwa hiyo anazungumza, Roho Mtakatifu anasema anatumia lugha kama mko kwenye mjadala na mwanadamu wa kawaida, kumbe ni Mungu. Maanake angenyosha tu moja kwa moja Kuna watoto wako watatu watakuwa kazini na wewe, lakini anasema kuna watoto wako wawili watatu hivi, kuna watoto wako wawili watatu watakuwa kazini na wewe. Kwa hiyo maanake hao wanaweza kuwa pia ni wainjilisti au wachungaji. Mungu anajua hayo ni mambo ya kinabii ya siku zijazo au siku za mbeleni. Okay, kwa hiyo naendelea. Usipambane na watu, sema nao taratibu. Anayeamini aamini, asiamini asiamini. Kwa hiyo Mungu anasema nisiwalazimishe watu habari ya Injili. Ndio maana anasema usipambane na watu, sema nao taratibu. Anayeamini aamini, asiamini naye asiamini. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Ufunuo inasema muovu naendelee kuwa muovu na aliye mtakatifu naye azidi kuwa mtakatifu. Kwa hiyo Mungu ni wa demokrasia, lakini maeneo mengine Biblia inasema kuna njia mbili mwanadamu umewekewa, kuna njia ya mauti na kuna njia ya uzima. Uchague kati ya hizo njia. Lakini Roho Mtakatifu au Mungu, neno la Mungu linasema, lakini mwanadamu ninakushauri uchague njia ya uzima badala ya mauti, umchague Mungu badala ya shetani. Tunaendelea. Usiongee na watu ambao hawana amani na wewe. Wewe ni mtu wa Mungu, usifuate. Narudia tena, Roho Mtakatifu anasema usiongee na watu ambao hawana amani na wewe. Wewe ni mtu wa Mungu, usifuate. Kwa hiyo watu kama hawakufurahii, hata kama mnakuwa ni, yani mko na ukaribu wa kiasi gani, lakini hawana amani na wewe, hawana amani na vitu ambavyo, hawana furaha na vitu ambavyo unawaeleza. Roho Mtakatifu ananisihi kwamba huna sababu ya kuongea nao, maana hawana amani na wewe. Usifungue dirisha la kuleta vitu vibaya kwako. Usifungue dirisha, maanake haya ni maelekezo ya Roho Mtakatifu kwamba usiruhusu mambo mabaya yakakufuata au ukaruhusu mambo mabaya yakawa yanakusumbua katika moyo wako. Sadiki kuwa aliyekuita hata kuacha. Roho Mtakatifu anasema sadiki kuwa Mungu aliyekuita hata kuacha. Watakusaidia wengine. Wewe utakuwa mwandamizi, ni mtu anayepewa vitu awapelekee watu. Narudia pale. Wewe utakuwa mwandamizi, ni mtu anapewa vitu awapelekee watu vitu vingine. Skana za mbinguni, skana ya mbinguni inasema ulitamka wewe ni maarufu, usiseme hivyo, ni vibaya. Roho Mtakatifu ananionya hapa, anasema kwamba skana ya mbinguni. Kwa hiyo skana, kuna mashine zile ambazo huwa zinachukua sura za vitu. Maanake hapa anasema yani zile tuseme vile vitu vinavyonasa picha, au tuseme zile kamera kwa jina rahisi, zile kamera za mbinguni, kwamba zimekuona unasema wewe ni mtu maarufu. Yaani Roho Mtakatifu anasema hizo kamera za mbinguni zimekuona unatamka kwamba wewe ni mtu maarufu. Anasema usiseme hivyo, maanake napewa onyo, ni vibaya. Kwa hiyo una sababu ya kusema kwamba mimi ni fulani, mimi ndio fulani, mimi ndio mhubiri maarufu, mimi ndio nafanya miujiza, mimi si ndio nimepata vitu kutoka kwa Mungu, mimi ndio maarufu. Anasema hapana, usifanye vitu vya namna hiyo. Vikosi vyako viwe na utaratibu mzuri. Maanake wale watu nitakao kuwa nafanya kazi nao, basi wafanye kazi katika utaratibu mzuri. Roho Mtakatifu anaweka watu wanaosema vizuri. Roho Mtakatifu anasema hivi, wanaopanda wavuni siku moja, wanaopanda wavuni siku moja au wanaopanda wavuni siku hiyo. Hiyo ni methali pia ya Kiebrania. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alinipa neno hili, wanaopanda wavuni siku moja au wanaopanda wavuni siku hiyo, kwa maana ya kwamba alikuwa ananitia moyo kwamba kazi ninaenda kuifanya ni kazi ngumu, inahitaji uvumilivu, inahitaji hatua. Maanake unaweza ukahubiri zaidi hata ya miaka 2, zaidi ya miaka 10 na usione matokeo, lakini mwaka wa 11 ukaanza kuona matokeo makubwa. Lakini kwa ujumla nategemea kwamba nitakapoingia kazini kuanzia mwaka huu au kuanzia sasa, basi matokeo yatakuwa ni makubwa, kwa sababu ninaona itakuwa hivyo. Lakini sio kwamba matokeo hayo yatakuja ghafla ghafla au haraka haraka, kama Roho Mtakatifu anasema wanaopanda wavuni siku hiyo, kwa maana kwamba utakapoingia kufanya kazi ya Mungu usitegemee kupata matokeo siku hiyo hiyo, maanake kutakuwa na wakati, kutakuwa na utaratibu unaoenda polepole. Penda vitu vyako, thamini vitu vyako, usipende vitu vya watu. Ukipenda vitu vya watu vitakuwa vya watu, si vya kwako. Una vitu vingi wewe, unaweza kufanya mambo yako mwenyewe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ananiambia kwamba penda vitu vyako, hata kama unavyo vichache, lakini thamini vitu vyako, usipende vitu vya watu. Yaani usipende tu kila wakati unaomba msaada, kila wakati unahitaji msaada, kila wakati unahitaji msaada. Ukipenda vitu vya watu vitakuwa vya watu, si vya kwako. Una vitu vingi wewe, unaweza kufanya mambo yako mwenyewe. Uliomba ukasema, Roho Mtakatifu anasema uliomba ufanye biashara na maskini, anza hiyo kazi. Mwakani wakati kama huu utakuwa umeanza wito wako rasmi, yani mwezi wa 9 2023. Kwa hiyo manake kazi ilishaanza mwaka 2023 tayari. Kazi hii ambayo Mungu alikuwa amenipa, wito huu ambao alikuwa amenipa wa kuambia watu maneno niliyoyapokea au mambo niliyoyapokea kutoka kwa Mungu kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo tayari mwezi wa 9 mwaka 2000 imerekodiwa hiyo, mwezi wa 9 mwaka 2023, maanake rekodi za mbinguni zinaonyesha kwamba nilishaanza kazi hiyo, kuelimisha watu kwamba nimepokea kitu hiki na kufanya mahubiri pia maeneo machache machache. Kwa namna yoyote kwamba mwakani wakati kama huu, maanake Roho Mtakatifu alikuwa anazungumza na mimi, ilikuwa ni mwezi wa 9 2022. Kwa hiyo anasema mwakani kama wakati kama huu utakuwa umeanza wito wako. Maanake itakuwa ni Septemba 2023, maanake mwezi wa 9 2023. Kwa namna yoyote ile, kwamba utaanza huduma katika hali yoyote ile. Roho Mtakatifu anaeleza, anasema hivi, Martin Luther ni mtu wa pili kwako. Martin Luther manake alikuwa ni mwana matengenezo wa karne ya Martin Luther alikuwa ni mwana matengenezo ya kanisa wa karne ya 16, 15 kuelekea 16. Kwa Roho Mtakatifu anasema Martin Luther ni mtu wa pili kwako, na wewe utafanya vitu vingi sana. Martin Luther ni mtu wa pekee aliyekataa mambo fulani fulani ya watu. Martin Luther ni mtu wa pekee aliyekataa mambo fulani fulani ya watu. Kwa hiyo habari za Martin Luther zimeandikwa pia kwenye vitabu mbalimbali au kwenye kumbukumbu mbalimbali. Hata nikiwa ninasoma masomo ya theolojia, kwa hiyo nilikuwa nikisoma pia Habari za wana matengenezo kama kina Martin Luther na wengine wengine. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaendelea kusema, ulisema ninataka nimuone Mungu, Mungu akasikia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anasema, ulisema nataka nimuone Mungu, Mungu akasikia. Wewe ni daktari kwa kuwa unaandika vitu vingi. Kwa Roho Mtakatifu anasema wewe ni daktari kwa maana kwamba unaandika vitu vingi. Kuna sauti, Roho Mtakatifu anasema kuna sauti inasikika katika ulimwengu wa roho. Pwa! Manake kuna kitu kimeachiliwa kwako kutoka mbinguni. Kwa hiyo kuna sauti ambayo Roho Mtakatifu anasema ulisikia kuna sauti fulani inasikika kama katika ulimwengu wa roho kama vile maji yamemwagika. Pwa! Sasa nikasikia mimi mwenyewe kwa masikio yangu. Sasa najiuliza ni kitu gani hiki? Lakini Roho Mtakatifu anasema kuna sauti inasikika katika ulimwengu wa roho. Pwa! Manake kuna kitu kimeachiliwa kwako kutoka mbinguni. Manake ni kitu kizuri au ni nguvu ya Mungu imeachiliwa. Roho Mtakatifu anaendelea kusema watafiti watakuja kwako kutafiti juu ya matatizo yanayowakabili watu katika ulimwengu huu au katika dunia hii. Watakusikia na wewe unasema nini. Manake watakuuliza wewe ni mtu wa kabila gani, una umri gani, unapitia mapito gani, unalima wapi, kwa nini unalima? Roho Mtakatifu anasema utawajibu hivi: mimi ninalima kwa sababu ninataka kuona vitu ninavyovilima. Utajibu hivi. Roho Mtakatifu anasema watakuuliza maswali hayo, utawajibu hivi: mimi ninalima kwa sababu ninataka kuona vitu ninavyovilima. Maanake Roho Mtakatifu anapozungumza habari ya kulima, azungumzi kama mwanadamu au asemi kama mwanadamu. Hapa maanake anazungumza juu ya habari ya Injili, kwamba unapohubiri Injili maanake unataka kuona matokeo, watu wanamwendea Mungu, watu wanaokoka, watu wanatubu. Ndio kazi ambayo tumeachiwa au tunaifanya, au ndio fumbo la sentensi hii. Watu watakuja kwako kufanya utafiti, lakini watakusaidia kufanya utafiti ambao wewe unaendelea nao. Roho Mtakatifu atakusaidia pia, watakudadisi vitu vingi sana. Wanataka kupata vitu vingi sana vya wanawake na wanaume, kwamba watakuwa namna gani. Sasa watakutafiti wewe, watakuuliza. Roho Mtakatifu anasema wewe una likizo ndefu, kuna watu watakuja, wataondoka na wewe wataenda mbali sana, wataenda mbali kabisa. Roho Mtakatifu anasema hivi, wewe una likizo ndefu, kuna watu watakuja, wataondoka na wewe wataenda mbali kabisa. Utakuwa unasema nao mambo mengi sana, watasema tutaondoka nawe ili tukusaidie na wewe pia. Watakuuliza mambo mengi sana, na wao wana matatizo mengi, kwa sababu na wao ni watu. Watasema huyu ni kama vile ana vitu vingi sana. Sasa tunataka tufanye vitu fulani fulani, tunataka tufanye vitu fulani hapa, tutaweza kupata vitu hivyo. Utafiti wako ni mzuri sana kwa sababu unawasaidia watu kwa moyo wote na roho nzuri. Walishaandika vitu vyako, utapewa vitu vingi sana na wao, kwa sababu pia wanakuombea ufanikiwe. Kwa kabla sijaenda mbali hapa, nirudi mwanzoni hapa, nasema Roho Mtakatifu anasema una likizo ndefu, watu watakuja, wataondoka na wewe wataenda mbali kabisa. Kwa hiyo haya ni mambo ya rohoni. Kipindi kile Roho Mtakatifu amenipa mambo mengi, maanake ndio ilikuwa kipindi cha likizo yangu.
Maanake nilichukuliwa nikapelekwa mbali, sio kwamba nilihamishwa, yani nilipelekwa kwenye ulimwengu mwingine, kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho, maanake nilikuwa nimezama kwenye ulimwengu mwingine ili kusikia ambavyo vitu kwenye ulimwengu huo, ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nilikuwa nataka niweke hilo likae vizuri, kwamba sio likizo ya kimwili, ilikuwa ni likizo ya kupokea vitu vya kimungu, na nilipelekwa mbali, maanake fikra zangu nilikuwepo, maanake nilisafiri kifikra katika ulimwengu wa roho, maanake nilikuwa siwazi sana tena mambo ya duniani, nilikuwa nawaza kusikia kutoka kwa Mungu. Ndio maanake nilienda mbali sana katika huo ulimwengu ili kusikia mambo yanayotoka katika ulimwengu wa roho, katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ninaendelea, nasema hivi, Roho Mtakatifu anakuapisha leo, utakuwa ni mtu wa watu. Kutana na watu wengi sana, ila umeapishwa kukutana na watu wengi sana. Atakukutanisha na watu wengi. Kuna watu wanakutafiti wewe, ukatimize, watasema unasimama na nani? Ukishasema watasema naye aseme unasimama na mtu anayeitwa Mungu. Narudia sentensi hiyo. Roho Mtakatifu anakuapisha leo, utakuwa ni mtu wa watu. Kutana na watu wengi sana, ila umeapishwa kukutana na watu wengi sana. Atakukutanisha na watu wengi. Kuna watu wanakutafiti wewe, ukatimize, watasema unasimama na nani? Ukishasema watasema naye aseme unasimama na mtu anayeitwa Mungu. Huyu atakusaidia vitu vingi sana. Uikatae roho ya kiburi ni mbaya sana. Usije ukasema mimi ni mimi nimesema, hicho ni kiburi sana. Usije ukasema mimi nimesema, hicho ni kiburi sana. Wewe umekuwa kiroho, sasa tokeza uanze kutoka. Hiyo ni methali ya Kiebrania. Tarudia, wewe umekuwa kiroho. Wewe umekuwa kiroho. Sasa tokeza usianze kutoka. Hiyo ni methali ya Kiebrania, kwamba tokeza usianze kutoka. Maanake ufanye vitu vyako katika hali ya utulivu, katika hali ya utaratibu, au nifanye kazi katika hali ya isiyo na hamaki. Ndio maana ya kwamba tokeza usianze kutoka, maanake usifanye vitu kwa hamaki. Ndio maana ya hiyo methali ya Kiebrania. Roho ya kiburi haitakuwepo kwako. Roho Mtakatifu anasema roho ya kiburi haitakuwepo kwako kwa jina la Yesu. Ninakuapisha sasa, umeandikishwa kuwa mtu maarufu duniani. Roho wa Bwana anasema umeapishwa kuwa mtu maarufu duniani. Nimeangukia hivyo kwa sababu siwezi kusema sema mambo mengine. Ninakuapisha kwa jina la Yesu Kristo, umekuwa mtu mkubwa duniani. Utasema na watu wengi duniani, utafanya vitu vingi duniani, utaongea na watu wengi duniani. Mwana wa Mungu, yaani ananiambia mimi, utii sauti hiyo kwa nafsi yako, utamke vitu hivi sasa: nimeapishwa na mbingu, nitakuwa mtu mkuu duniani. Roho wa Bwana anasema umeapishwa na mbingu, utakuwa mtu mkuu duniani.
Ruhusa kuandika vitu vyako katika habari mbalimbali. Ruhusa kuandika sasa. Andika, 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 andika. Bwana anasema andika vitu ambavyo anasema. Andika, andika kwa jina la Yesu Kristo. Andika, andika, andika. Limo neno katika neno, ni neno, ni neno, ni neno, ni neno. Naye aliye nena neno ni neno. Watakuuliza neno manake nini? Narudia. Neno, elimu neno katika neno, neno ni neno, naye yupo aliyenena hilo neno. Watakuuliza neno manake nini? Roho Bwana anasema useme neno limenenwa na aliyenena. Ndiyo maana linaitwa neno, kwa sababu yupo aliyenena naye ndiye aliyenena. Roho Bwana anasema useme neno limenenwa. Kwa hiyo watu watakuuliza neno manake nini? Kwamba useme neno limenenwa na aliyenena, ndiyo maana linaitwa neno, kwa sababu yupo aliyenena naye ndiye aliyenena. Naendelea. Watakuuliza hivi, ukiambiwa uende Tariso katika mji wa Yuda, utaonana na nani hapo? Tariso katika mji wa Yuda, utasema nimefikia Tariso. Tariso ina watu wengi sana, na sasa nimesikia watu wanasema Tariso, Tariso ni mji unaojulikana kwa sababu ya mambo ya wengine pia. Kwa hiyo Tariso ni mji unaojulikana kwa sababu ya wengine pia. Ni mji ambao umewekwa vizuri, umewekwa na watu, unaonekana ni mji mzuri. Watakuuliza Tariso imewekwa na nani? Utawaambia Tariso imewekwa na wanadamu wa kawaida. Hapo sio mbinguni, hapo sio mbinguni, ni mji tu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ananifundisha pia juu ya habari ya Tariso kwamba Tariso ni mji ambao umejengwa na wanadamu, lakini mji huo ni mji ambao upo kwa ajili ya wengine. Niendelee kusoma kadri Roho Mtakatifu alivyokuwa ananifundisha kuhusu mji wa Tariso. Watakuuliza, umejuaje kuwa Tariso imewekwa na wanadamu? Utawaambia nimeona vitu vingi hapo Tariso, kwa sababu ni vitu vingi siwezi kuvieleza vyote, ila ninakwambia, Roho Mtakatifu anasema, ila ninakwambia Tariso ni mji ambapo watu walikutana wafanye mambo yao katika roho, vitu ambavyo ni vya kiroho sana. Mji wa Tariso ni mji ambapo watu walikutana wafanye mambo yao katika roho. Wanakutana wafanye mambo yao katika roho. Panaitwa Tariso. Kuna Tariso zipo nyingi, kuna Tariso ya Bethlehem, kuna Tariso ya Yuda, kuna Tariso ya Bethsaida, kuna Tariso ya watu. Ni mahali ambapo wanakutana kwa ajili ya mambo ya kiroho. Tariso ziko nyingi sana. Tariso wanajulikana sana ni watu wa Tariso. Kwa hiyo wakati Roho Mtakatifu ananifundisha juu ya habari ya mji wa Tariso kwamba ni mji ambapo watu walikutana kwa ajili ya mambo ya wengine au kwa ajili ya mambo ya kiroho. Sasa nilipofuatilia katika ramani kwenye Biblia inaonyesha kwamba makao makuu Makao makuu Tarso ilikuwa ni mji maarufu katika mji unaitwa Antiokia. Na Antiokia ukisoma kwenye Biblia ndipo mahali ambapo jina Ukristo ulianza kutajwa katika mji wa Antiokia. Ukisoma habari hizo katika kitabu cha Matendo ya Mitume utakutana na jambo hilo. Kwa hiyo Tarso ulikuwa ni mji maarufu, huko Antiokia, na hapo ndipo watu walikuwa wakipanga mambo ya rohoni, mambo ya Injili. Kwa hiyo tunaendelea. Roho Mtakatifu anasema tupa tupa vitu lakini usitupe watu. Ni methali ya Kiebrania hiyo pia. Paa sana usije ukaanguka, nayo ni methali ya Kiebrania. Tupa tupa vitu lakini usitupe watu, kwamba watu ni mtu, ni mwanadamu ni wa thamani sana. Hata kama unamuona ana tabia mbaya, maanake umsaidie ili ajirekebishe, ili amjue Mungu. Ndio maana Roho Mtakatifu anasema tupa tupa vitu lakini usitupe watu. Tupa tupa vitu lakini usitupe watu, ni methali ya Kiebrania. Paa sana lakini usije ukaanguka, nayo ni methali ya Kiebrania. Wataona sasa ni watu ambao ngoja nitarudia pale. Watanaosa. Watanaosa ni watu ambao wana vitu vingi sana katika kuandika, kwa sababu nao ni waandishi katika kuandika. Wameandika vitu vingi sana, watu wengi sana. Tanaosa ni watu ambao hawana maana yoyote. Hao ni kusema sema tu basi inatosha. Narudia, hili ni kundi la watu wanaitwa Tanaosa, yani watu wenye tabia hiyo ambayo inaelezwa hapa. Tanaosa ni watu ambao hawana maana yoyote, ni wa kusema sema tu basi inatosha. Kwa hiyo ni watu wa kusema sema, hawana vitu vya maana sana. Roho Bwana anasema utaandika vitu vingi, watu wengi watasema, oh, mbona ana vitu vingi nini na nini na nini. Watasema, watasema, lakini hawawezi kupenyeza vitu vyao katika ulimwengu wa roho. Narudia sentensi hiyo. Roho Bwana anasema utaandika vitu vingi, watu wengi watasema, oh, mbona ana vitu vingi nini na nini na nini na nini. Watasema, watasema, lakini hawezi kupenyeza vitu vyao katika ulimwengu wa roho. Pata vitu vyako sasa uweze kuviweka sawa. Watii sana watu wanaokusema wewe ni mtu mzuri. Mimi nitaongea nao pia. Roho Mtakatifu anasema watii sana watu wanaokusema wewe ni mtu mzuri. Mimi nitaongea nao pia. Wengine watakuja, watakuwa na wewe, na mimi nitakuwa ninazungumza na wao pia. Nimetembelea matatizo, nimetembelea watu, nimetembea huku, nimetembea huku. Roho Mtakatifu ana miko yake pia.
Usije ukasema miko ya Roho Mtakatifu, kwa sababu miko ya Roho Mtakatifu ni mingi kidogo. Sasa miko yake, usije ukaitamka miko ya Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ana miko yake pia. Kuna vitu ambavyo yeye anaweza kuweka na vingine hawezi kuweka kwa sababu ya miko yake. Roho Mtakatifu ana miko yake pia. Kuna vitu vingine unavipeleka peleka, vitakuwa vitu vya kawaida, vitaendelea kuwa vitu vya kawaida. Kuna vitu umevipeleka peleka kinamna namna hivi, lakini baadaye vitakaa vizuri. Kuna roho ya kiburi ambayo inakutafuta, usije ukaikubali hiyo roho, kwa sababu hiyo roho ni roho ya adui, haitakuwa na maana yoyote. Usije ukapanda hiyo roho katikati yako. Ni roho mbaya sana ya kiburi. Itumike sana nguvu ya Mungu, unafanya shughuli zaidi. Kuna badiliko kidogo kwako hapa. Kuna watu watakuwa wanasema sema na wewe pia. Kuna mabadiliko, kuna watu watakuja, watapanda vitu vyao. Narudia pale. Kuna watu watakuja, watapanda vitu vyao. Nimeona katika ulimwengu wa roho inasemekana kuwa utapandishwa daraja, utapelekwa maeneo mengine. Watakupeleka wapi? Wanataka wakupandishe daraja ili uende kuandikisha watu ambao wanaongeaongea vitu fulani fulani. Utakwenda kusema sema nao pia. Hao watu watakuja kukupandisha daraja lako, uende huko, usikike na huko pia. Watakwenda kukupeleka, kuna eneo fulani limeandaliwa, utaenda huko. Liko eneo limesikika, ni eneo ambalo linaweza kuwa na watu, watakupeleka. Ni maeneo ya karibu karibu, yanaongeleka pia, kwa sababu ni vitu vinasikika katika ulimwengu wa roho. Utaondolewa hapa, utapelekwa sehemu fulani. Hiyo sehemu nayo ni watu wanaongea ongea na watu wengine nini na nini na nini, ila unaenda kuhama hapa, utakuja kuhamishwa. Wameandaa kila kitu, utaondoka hapa, utakwenda maeneo mengine. Kwa hiyo jambo hili pia ni jambo ambalo limekaa kiroho, kwamba utahamishwa, lakini sio katika mwili. Maanake unahamishwa katika mambo ya ulimwengu wa roho, kwamba uingie kwenye ulimwengu mwingine wa roho uweze kusikia mambo ya rohoni. Maanake fikra zako zizame katika Mungu ili uweze kusikia mambo yanayotokana na Mungu. Mwandikie barua mtu huyo ambaye amekusainisha hivyo vitu. Mwambie ninakupenda, umefanya mambo mazuri hapa. Kwa hiyo kwa kifupi, Roho Mtakatifu anaposema mwandikie barua mtu huyu, sio mtu kama mwanadamu, na barua sio barua kama barua. Maanake hii ni lugha ya ulimwengu wa roho. Kumwandikia mtu barua au kuandika barua kwa maana ya kiroho, hayo ni maombi au ni shukrani. Kwa hiyo barua ni maneno, ni maneno ambayo unampelekea mtu, lakini huyo anayezungumzwa kwamba mwandikie barua mtu Mwandikie barua mtu huyo ambaye amekusainisha vitu hivyo, maanake ambaye amekupa vitu hivyo. Ni kumshukuru Mungu, kumwambia Mungu asante, nimesikia sauti yako, nami nitakutumikia kwa uaminifu. Mimi ni mwanadamu wa kawaida, ninakosea kama wanadamu wengine, naweza kufanya makosa kama wanadamu wengine, lakini nahitaji toba ili Bwana uendelee kutembea na mimi, ili Bwana uendelee kunitumia. Mwambie ninakupenda, umefanya mambo mazuri hapa. Utakwenda kuanzisha vituo vingine, unaenda kuanza kituo kingine, utapelekwa kuanza kituo kingine. Ni kituo cha karibu karibu, lakini utakuwa na watu wa kusema sema nini na nini na nini. Kuna watu watakupeleka huko ili kuanzisha kituo kingine. Wamesema huyu anaweza kusaidia. Kwa hiyo hiyo ni mbingu inasema huyu anaweza kusaidia, tumpeleke mahali akaanze kazi ya Mungu, maana ya kituo. Sababu anaelewa. Roho Mtakatifu anasema kwa sababu anaelewa na kuwa katika vituo mbalimbali. Manake nimeshakuwa ni mtu mwenye uzoefu, naweza sasa nikafanya kazi ya Mungu katika mazingira ambayo ni mazuri, kwa mazingira ambayo nafuata maelekezo ya Mungu. Ndio maana yake hiyo. Nimekupa hiyo kwa sababu unajua utakuja kusema mbona hukusema. Nimekupa hiyo ili ukae unajua kwamba unakwenda kuhamishwa, utapelekwa huko si mbali, utakuwa pia unasema na watu huko pia. Na pia kuna andiko limeandikwa pale, homa ni homa tu. Yaani homa ni homa tu. Homa ni homa tu. Yaani homa ni homa tu. Ndio maana yake hiyo. Usije ukasema mbona nasikia na hama, sasa nimekaa hapa tu. Anasema ninakwambia unahama, lakini unashangaa uko hapa hapa. Sio kwamba unahama katika ulimwengu wa damu na nyama, maanake unahama katika mambo ya rohoni, unaenda unakuwa unawaza mambo ya kimungu. Maanake unahama kutoka kwenye ulimwengu wa mwili unaingia kwenye ulimwengu wa roho. Usije ukasema nitahamishwa. Utaondoka taratibu, utaondolewa hapa ili kusikia vitu vingine pia katika maeneo mengine. Kuna watu wengine wanataka kusikia vitu vingine pia. Kutakuwa na watu wengine. Kuna kipande kimewekwa ili uweze kufanya kuna kipande kimewekwa ili waweze kufanya vitu vyao vinavyostahili kufanyika. Kuna kitabu kingine pia utaandika vitabu vingine vingi kwa mwongozo wa Mungu ili kuwasaidia wanadamu wajue kuwa Mungu husema na watu. Kwa hiyo narudia sentensi hiyo, nasema kuna kitabu kingine pia utaandika vitabu vingine utaandika vitabu vingine vingi kwa mwongozo wa Mungu ili kuwasaidia wanadamu wajue kuwa Mungu husema na watu. Maana yake kwamba nitaandika mambo mengi ili watu wajue kwamba kumbe Mungu huwa anasema na watu. Vinasaba vyako vitachukuliwa, wanataka kujua kuna nini ndani mwako. Hao ni watafiti wa kisayansi, wanataka kuelewa una vitu gani katika mwili wako ili kulinganisha na vinasaba vya watu ambao wanasadikika walikuwepo zamani sana. Wataenda na wewe mahali. Vinasaba vyako utaviandika vizuri ili wengine wasije kusema hivi, hii ni alama yetu, kwa sababu vinasaba vyako ni vya anestosa, ni vinasaba vyenye sababu maalum. Wape vinasaba hivyo kwa sababu ni watu watafiti wa kawaida. Kuna watu watakuja kukuomba wape matokeo ya English course yako.
Mimi ni mwandishi, naandika mimi. Haya ni mambo ya lugha haya ni mambo ya lugha ya mbinguni yanayoambatana na habari za kinabii ambayo yatatokea siku za mbele. Kwa hiyo mambo haya ninayosoma ni kama vile yanazungumzwa, ni kama vile ya kimwili, lakini kiuhalisia sio mambo ya kimwili, ni mambo ya kiroho. Anaposema vinasaba, vinasaba ni vitu ambavyo Mungu amekupa uvitumie kwa ajili ya kujenga ufalme wake. Vinasaba ni jukumu ambalo Mungu amekupa, ni ujumbe ambao Mungu amekupa, vinaweza kuitwa pia vinasaba. Kwa hiyo ndio maana hapa mwishoni Roho Mtakatifu anasema mimi ni mwandishi. Yaani Roho Mtakatifu anasema mimi ni mwandishi, maanake huyu ni Mungu. Mungu ni mwandishi. Anasema mimi ni mwandishi, naandika mimi. Haya ni mambo ya lugha za kimbingu yanayoambatana na habari za kinabii, mambo yatakayotokea siku za mbeleni. Kwa hiyo ni mambo ambayo yatatokea siku za mbeleni. Kwa hiyo nimekwenda sasa karibu saa moja, na nilianza ukurasa huu wa ukurasa wa 21, na sasa nimeishia kwenye huu ukurasa wa 25. Kwa hiyo masomo haya ni masomo mazuri, ni masomo ya kutuinua kiroho. Sijivuni kwa chochote kile. Mtu asije akasema labda huyu mtu anatengeneza mambo haya ili aonekane ni mtu maarufu. Nimepewa mambo haya kwa ajili ya kuliinua kanisa, kwa ajili ya kulijenga kanisa, kwa ajili ya kuliunganisha kanisa lifanye kazi pamoja, wahubiri wafanye kazi pamoja, wachungaji wafanye kazi pamoja, washirika wapendane, wachungaji wapendane, maaskofu wapendane, wafurahiane, wale chakula pamoja, wahubiri injili pamoja, waache kuchukiana, waache kuoneana wivu, waache kuoneana mambo yasiyo na maana. Kwa hiyo kwa kipindi cha leo nafikiri niishie hapa. Nikutakie kila la kheri. Mungu akupe baraka za rohoni na akupe baraka za mwilini. Mungu amenipa mambo haya, ni mambo ya kanisa. Nazungumza kwa unyenyekevu mkubwa sana, sio mambo yangu, sijayapata kwa ujanja wangu wala kwa elimu yangu. Ni mambo ambayo Mungu amesema na mimi, ni neema ambayo imekuja kwangu ya kusikia sauti ya Mungu moja kwa moja kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo wewe ambao utasikia audio hii, ombea huduma hii ya matengenezo. Itakuwa ni huduma kubwa, inahitaji maombezi. Kuniombea mimi naebeba maono haya, maana shetani hapendi, na watu wengine pia watatumiwa na shetani, watachukia, watanisema vibaya. Wengine wataomba huduma hii isitokee, wengine watasema huyu analeta fujo, wengine watasema huyu anakuja kuharibu kanisa. Kama Roho Mtakatifu aliokuwa ananiambia, wengine watasema huyu amekuja kuharibu kanisa, huyu amekuja kuleta fujo. Lakini mimi sina fujo ya aina yoyote, na Roho Mtakatifu anataka kanisa liende mbele kwa kunitumia mimi mwanadamu, mtu wa kawaida, ili kanisa lisonge mbele, kanisa lisonge mbele, watu waokolewe, watu wamjue Yesu Kristo, watu wajue kwamba kuna Mungu huwa anasema. Mungu hajawahi kunyamaza. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni Akubariki katika jina la Baba, Mwana na ROHOMTAKATIFU. Amina.